Wadau wa kundi sogozi la Nachingwea yetu, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika ofisi ya elimu sekondari. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Andrew Mhulo, ni mkuu wa idara ya elimu sekondari. Nimewaita hapa au nimewapokea hapa kama jinsi mlivyoomba, mkitaka kupata ufafanuzi wa juu ya uendeshaji wa shule zetu mbili ambazo zinamilikiwa na wilaya, shule ya wasichana Nachingwea na shule ya wavulana Rugwa. Ninashukuru sana kwa ujio wenu. Nafikiri katika haya ambayo nitayafafanua kwa ufupi yatakuwa ni dira ina mwelekeo wa uendeshaji wa shule hizi, na changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwasilishwa na ndugu zetu mbalimbali katika wilaya ya Nachingwea ilikuwa inahusu gharama za uendeshaji wa shule hizi kwamba ni kubwa, na ulikuwa unatolewa ushauri ni kwamba tafute mbinu mbadala ya kuweza kupunguza gharama za uendeshaji. Lakini baada ya mazungumzo ya muda mrefu tumegundua changamoto hizi ambazo zimekuwa zikiainishwa ni kwamba ni kwa mujibu wa taratibu zilizopo kwamba wanafunzi au shule zetu zimesajiliwa kwa mfumo wa daharia, ambapo serikali kuu inatoa fedha kwa ajili ya elimu bure kwa ajili ya uendeshaji wa shule, lakini gharama ambazo zinatakiwa yani watoto wapate chakula au gharama za chakula na mahitaji mengine zinatakiwa zichangiwe na wazazi. Kwa hiyo changamoto hii nafikiri nimeifafanua kwa kirefu kwa sababu watu walitaka kujua kwamba gharama hizi zinasababisha watoto wengine wasiweze kupata fursa za kuja kujiunga kwenye shule hii ambao wana uwezo mkubwa. Lakini nimetoa ufafanuzi ni kwamba shule hii ni ya Nachingwea, lakini inapaswa kugharamiwa gharama za chakula na wazazi husika. Masuala ya kwamba kuirudisha shule serikalini, tumeshazungumza na serikali kupitia Wizara ya Elimu na TAMISEMI, wamesema tupeleke maombi maalum ambayo halmashauri itakuwa inaomba kwamba serikali iweze kugharamia kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini kwa masharti ya kuchangia wanafunzi, kwa maana kwamba wengine watatoka maeneo mengine ya nchi na wengine watatoka maeneo ya Nachingwea. Swala hili bado liko kwenye mchakato, kwa hiyo halijafikia hatima ya kufikia mafanikio ya mwisho. Kwa hiyo wakati tukiendelea katika kusubiri mchakato huu, basi natoa wito kwa wazazi waendelee kuchangia fedha za chakula. Naomba kufafanua vizuri kwamba fedha wanazozitoa si ada. Serikali inalipa elimu bure kuanzia ada na michango mingine ya kuendesha shule. Fedha zinazotolewa na wazazi ni kwa ajili ya chakula. Na nataka niwaambie wana Nachingwea, sisi na mkoa wa Lindi kwa ujumla tunafanya vizuri sana. Matokeo ya form 6 yamekuwa ni dhahiri. Kama ni wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, wanatoka sehemu zote, lakini sisi tumekuwa tukifanya vizuri kwa sababu tuna mipangilio mizuri. Kwa hiyo niwaombe wazazi wale ambao tunapeleka watoto wetu kidato cha kwanza mpaka cha nne, tuendelee kuchangia. Swala la elimu hatuwezi kukwepa gharama, gharama lazima ziwepo, na hakuna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika pasipo kugharamia. Kwa hiyo niwaombe wazazi, wananchi kwa ujumla, tuendelee kufuata maelekezo ambayo tunapewa na wakuu wetu wa shule katika shule ya Nachingwea na ya wasichana Nachingwea na shule ya Rugwa Boys. Tukifanya hivyo basi tutakuwa tumewezesha walimu wetu kufanya kazi katika mazingira ambayo ni wezeshi ya kufundisha na kuweza kuwafaulisha watoto wetu. Lakini mwisho kabisa, ndugu mtangazaji, nitoe pongezi sana kwa walimu wetu wa shule ya sekondari Nachingwea ambayo matokeo yake ya kidato cha sita mmeyasikia. Imekuwa shule ya kwanza katika mkoa wa Lindi na imekuwa shule ya kwanza nafikiri katika mikoa yote mitatu ya kanda ya kusini, Mtwara, Ruvuma na Lindi. Kwa hiyo wamepata daraja la kwanza wanafunzi 162 na daraja la pili wamepata wanafunzi 9 tu kati ya wanafunzi wote waliofanya mtihani 171. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwapongeze sana walimu wa Nachingwea shule ya sekondari kwa ufaulu mzuri. Tuendelee kuwekeza katika elimu ili tuendelee kufanya vizuri katika mitihani yetu ya kidato cha pili na kidato cha nne.
Awali yoyote nipende kutoa shukrani kwa afisa elimu sekondari Mr. Muhuro kwa kutualika wanakundi wa kundi sogozi la Nachingwea yetu kwa ajili ya kuja kupata ufafanuzi wa mambo kadhaa ambayo yalikuwa yameibuka kwenye grupu la Nachingwea yetu, hususan swala zima la uendeshaji wa shule ya Nachingwea sekondari kwa maana ya Nachingwea Girls Sekondari pamoja na Rungwa Boys. Hakika tumepata ufafanuzi mzuri, tumepata ufafanuzi wa kisera, tumepata na ufafanuzi ambao ni wa kisheria.
Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wa kundi la Nachingwea yetu tutakuwa mabalozi wazuri wa kwenda kueleza wenzetu yale ambayo tumeyapata hapa. Lakini msingi mkubwa ambao pia tumeupata ni swala zima la mwamko wa elimu katika wilaya yetu Nachingwea. Yaani hoja ambazo tumezipata hapa ni nyingi, lakini tunaendelea kusisitiza jamii kwamba tunapaswa tutilie mkazo katika swala zima la elimu. Pia tunaomba kutoa wito kwa madiwani. Tukumbuke kwamba shule hizi ni shule ambazo zinaendeshwa na wazazi, lakini ni shule ambazo ziko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Kwa bado madiwani nayo wanayo fursa ya kuona namna gani ambavyo kupitia mabaraza yao ya madiwani pindi wanapojadili kuhusu bajeti, kuona namna ambavyo wanaweza kuzisaidia shule hizi kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Pako na changamoto nyingi sana za mambo ya umeme, kwa maana ya umeme wa jua, kwa sababu umeme wa TANESCO si umeme ambao tunaweza tukautegemea kwa muda wote. Lakini tuna changamoto za hoja ya maji, matumizi ya maji ni makubwa sana kwenye shule hizi. Wanaweza kuona namna pia kusaidia katika swala zima la kulipa bili. Lakini kwa kumalizia, ni mpongeze afisa elimu sekondari pamoja na jopo lake lote pamoja na walimu wote wa sekondari kwa matokeo mazuri ya kidato cha 4 na kwa sasa matokeo mazuri ya kidato cha 6 ya shule ya Nachingwea High School. Kwa kweli niwapongeze sana na niwaombe waendelee kukazana zaidi. Hizi division 2 9 mimi nadhani baadaye zinaweza zikaondoka kabisa na tukawa tunaimba wimbo mmoja kwamba tuna division 1 Nachingwea, kitu ambacho zamani tulikuwa tunasikia maeneo ya wenzetu, lakini kwa sasa Nachingwea tunacho. Asanteni sana.